We, unataka kuniulia binti yangu? Ah, sitaki samahani. Toka! Toka! Haya, haya, toka sasa. Kwenda! Kwenda kijinga. Ala. Kisha anakuja hapa, anatamba, mimi mke wangu, nani kamwozesha hapa? Nani alompa idhini ya kuoa? Mtoto mdogo kabisa yule anasoma, nimemwacha anasoma shule. Anakuja hapa anatamba tamba tu. Sense.
Vipi? Ah, kalala.
Ana naye hayupo.
Maana kimbea kile kitoto.
Simpendi.
Si shoga yangu ulijuaje? Yaani humu ndani maisha humu ndani ya kiselasela.
Yaani shangazi, hata simpendi. Unajua simpendi. Alikuja kunichukua kwetu. Twende ukasome, twende ukasome. Shule yenyewe simpeleke. Yaani simpendi.
Biche, yaani mimi mwenyewe nakwambia hivi, kaja kijijini kwa bibi. Oh, namchukua mjukuu wangu, namchukua huyu mwanangu sijui na nini, nikampeleke chuo kwa sababu amemaliza 4, akaendelezee na chuo. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu. Bahati iliyoje na kuja huku kufanyishwa mikazi ni mikazi, hamna chochote tunachofanya humu ndani. Yaani hakuna kitu chochote tunachoambulia. Zaidi juzi hapa nimeunguza mboga kidogo, afadhali ingekuwa jingi kidogo tu.
Kwani kwa
Nilivyobatizwa mimi, yani sina hamu, yani shangazi huyu mimi.
Yaani mimi hapa nataka leo kesho nirudi kwetu.
Mimi mwenyewe yani sina hata hamu nayo shangazi, sina kabisa, yani sina kabisa.
Oh. Ha.
Mmemaliza mliokuwa mnaongea? Binti, mimi nakutesa wewe? He, Rehema, yaani ni mtu wa kunijadili kwamba mimi nawanyanyasa nyie?
Mbona shangazi?
Nakutesa wewe mimi, nakupa makazi mengi. Na wewe Bite, alinitoa sijui shule, alisema ananitafutia shule. Bite, Bite, Bite. Wewe Rehema, si ndio uliyesema wewe mimi nakufanyisha makazi humu ndani toka umekuja hamna chuo. Una wiki mbili tu na tunahangaikia chuo chako. Leo hii unanisengenya kwenye mkeka. Kweli wa kunisema mimi?
Bitches. We usikatae shangazi. Usikatae Bite.
Sio mimi, si wewe hapo.
Wewe Bite, muogope Mungu.
Sio mimi, ni wewe hapo.
Wewe Bite, si ndio umesema unateswa wewe?
Shangazi, shangazi msema kweli mpenzi wa Mungu, shangazi.
Bite, Bite.
Hebu aliyewaambia wa kumtaja mwenzie nani? Nimewasikia kwa sikio langu mimi mwenyewe. Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Haina haja ya kusubiri kesho, sijui nitaondoka kesho. Mnasubiri nini mpaka kesho? Leo leo kusanya kilicho chako, jiandaeni muondoke, sawa? Nimemaliza. Kila mtu kwao.
Shangazi.
Achana na mimi nawaambia.
Shangazi.
Mimi sio Mungu, msinipigie magoti.
Shangazi, tunakuomba shangazi.
Wewe.
Shangazi Bite.
Acheni nguo yangu, msije mkanichania bure nguo. Yanatosha mlioniambia, mlionisema.
Bite unaona.
Sio wewe hapo, wewe hapo, wewe sio wewe kutondoka hapa wewe.
Sio nini sasa? Wewe ndio unaanza, wewe ndio unaanza bwana, usiniambie habari hizo. Tunamtulizaje sasa?
Sio wewe hapo, sio mimi.
Tunamtulizaje? Tunamtulizaje sasa?
Kwani ni wewe?
Yaani sijui ukoje Bite, sasa sisi tunafanyaje?
Kama nilivyokupigia simu wakati niko msibani, kwamba nitarudi na mgeni. Mgeni wenyewe ndio huyo hapa. Nafikiri unamfahamu vizuri sana huyu. Sasa nachokuomba kitu kimoja, Huyu mtoto naomba umlee kama mtoto uliomzaa mwenyewe. Yatima huyu. Amekuwa mpweke. Kwa hiyo umlee kwa uangalifu. Kuna madogo madogo unaweza ukamwelekeza, lakini nisingependelea mimi nirudi kwenye shughuli zangu nimkute analia huyu. Sitaki nikirudi katika shughuli zangu nimkute analia. Na wewe Bichaya uwe makini sana kuangalia hawa watoto zako jinsi wanavyoishi na huyu. Yule mwingine Coletha anasoma darasa la 7. Na darasa lake alilokuwa nalo halifai kumhamisha kuja kusomea huku kwa mujibu wa sheria za serikali. Lakini yule mwingine mwanamume, kwa mila zetu sisi za kwetu huko, mtoto wa kiume anabaki kwenye ule mji, anabaki kwenye ule mji, anaendeleza pale alipoachia marehemu baba yake. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimeshindwa kuja nao wote kwa vikwazo hivi, ila tu naomba ushirikiano na huyu binti. Naomba asipate unyonge huyu binti. Wanangu, Mani na binti yangu, huyu ni ndugu yenu, mtoto wa marehemu baba yenu mdogo. Hebu jiunganisheni kama vile huyu mmezaliwa baba moja mama moja, mwelewane naye, mwelekeze, hasa wewe wa kike. Huyu ana mambo yake mengi sana, ananisaidia mpaka shughuli zangu, lakini wewe ambaye utaishi naye huyu hapa nyumbani, mama yenu anafanya kazi, naomba upe ushirikiano huyu. Sitaki kumwona anakuwa mnyonge hapa, sitaki. Mona hawa, huyu ni kaka yako, damu yangu mimi. Huyu ni dada yako, damu yangu mimi. Hebu jifanyieni kwamba nyinyi watatu kama baba moja mama mbalimbali. Naomba ushirikiane nao hawa, hasa huyu dadako. Baba yako sasa mimi. Hataki tokea mtu hapa kukutaka kuoa, ruhusa tu, mimi nakuozesha, hakuna shida. Mila zetu sisi tunda likishawiva liliwe tu, hakuna shida, hakuna. Basi mimi nafikiri muende mkaendelee na shughuli zenu. Kwa Bichaa wewe nakuamini sana. Wewe jembe.
Sipanga ili siku ya kijijini tunakatia majani. Mama we wameka tu. Na mama sijui hawachoki muda wote wamekaa tu. Halo Halo. Uwe niona.
Em njoo. Hizi em njoo kwanza. Hizi ni remote jamani, sio simu.
Ni simu.
Ah, hii sio simu. Sio hapo kuna haribu. Eh? Hizi ni remote, sio simu. Ulikuwa unafanya nini kwani? Amka hapa. Sikiza nikwambie. Tena nisikize kwa makini.
Unaona humu ndani? Yaani vitu vyako usiguse. Meza hii niangalie ninavyokuelekeza, meza hii ya kioo usiguse. Wala pale usiguse. Pale ukigusa tu unapigwa shoti.
Alafu mule sijui kuna wachawi mule, kuna watu mule na kati hamna mlango, sijui amepitaje.
Ile pale TV, hiyo ni TV, yani hapo unaona wazungu, unaona midoli, mpaka kijijini kule ulikotokea unapaona.
TV ndo nini?
Lakini ukitaka kupaona unaniita mimi nikuwashie. Kwa hivyo vitu wewe, yani wewe ukitaka chakula niambie. Nitakuwekea. Ukitaka kupumzika cheza kwenye makochi, chezea mito, lakini huku kule usiguse.
Nini? Hivi
Mito hiyo, mito hiyo.
mito.
Hiyo midogo midogo unayoiona hapo eh.
Hii inafungua hizi. Ndio inaitwa mito.
Wewe cheza unavyotaka, lakini huku usiguse, wala hapa mezani usiguse.
Alafu ng'ombe mbona watembea na kati kule kijijini zinatembea? Zimeganda tu.
Kazi kweli. Hiyo ni picha. Twende jikoni.
Kule. Wapi? Umeona nini sasa? Kumbe mdudu, ngoja nikuonyeshe kazi. Wewe unaogopa wadudu, watu tunaua nyoka sembuse wadudu. Utaua mwenyewe, usimtanie. Ana! Ana! Njoo mdogo wangu. Nani yule?
Nini?
Huyu mjinga. Yaani kuna mdudu pale.
Nini?
Mimi najua wewe ukija unaua. Wewe bouncer. Kaue.
Mdudu mwenyewe kumbe ameenda. Huyu ndo mnamogopa huyu.
Muue. Mtoe.
Kumbe ndo huyu. Huyu mende huyu. Hivi mna akili kweli nyinyi?
Mungu wangu mimi jamani mende. Mende.
Nimeshagundua kumbe mnaogopa mende. Sasa subiri, humu ndani hamkai leo. Humu ndani hamkai. Yaani mwambie na yako humu ndani hamkai leo.
Hey, kitunguu maji. Kajipendekeza. Hey, kaka kajipendekeza mimi nikamkubalia.
Kitunguu maji yupi yule mfupi mfupi yule tumbo lake kubwa?
Kwani unamjua kitunguu maji yule kaka mfupi? Anajifanya anatembea na Beatrice huyu.
Ndio yule tumbo bibo.
Nani anajifanya mtoto Beatrice huyu? Ah. Mfate basi.
Eh? Nani?
Mtu wake Beatrice, kwani Beatrice mjui?
Beatrice huyu ulibondia inaopiga gati.
Sio huyo huyo. Mfate basi.
Eh.
Eh, huyo huyo.
Wewe ulikuwa unaongea nini? Na wewe ulikuwa unaongea nini kuhusu mimi?
Sio mimi. Ni huyo.
Hivi unanijua mimi? Uliza kitaa kizima wananielewa show zangu. Mimi ndo Beatrice.
Kibao.
Sasa hapo nenda wapi?
Mimi naenda zangu gengeni saa hizi.
Mama, muuza mayai yule. Muuza mayai.
Akoleta. Tusikie. Hapa.
Nzuri.
Na kwa bwana shughulika.
Karibu.
Asante sana. Mama yupo?
Hapana, mama hayupo.
Kaenda wapi?
Kaenda Tandika mara moja.
Sasa langu inakuwaje?
Ule atakugea.
Anarudi saa ngapi?
Wewe nenda kurudi.
Sasa basi mimi naenda.
Sawa.
Lakini Koleta, hizi pesa zangu wangu ngoja niziache kwanza hizi.
Lakini mama kakataza
Hamna bwana, atakuja baadaye kuzichukua.
baadaye.
Pia amechukua na hela yangu.
Mimi baadaye.
Hamna, ngoja. Mama, nipe hela yangu mama, nakuheshimu sana, sio kunifanyia kunifanyia hivyo. Hapana mama, sio mkali. Ukinipigia sio sahihi. Nipe basi niondoke.
Sawa, lakini mwenzio leo mimi sina hela. Na kama unavyojua mimi umenikuta nimelala.
Hapana mama, leo sikuelewi. Bwana ameamua kanitandika, bwana amenidanganya.
Nimekwambia hivi, pesa yako nitakupa.
Wewe nipe hela yangu mama.
Umenielewa vizuri?
Sijakuelewa.
Sasa unaniambia matako, kwani kuna siku mimi nimekosa kukupa hela yako?
Hii ni biashara. Mama, nipe hela yangu.
Nakwambia sikupi. Pesa zako sikupi na chochote kile kifanye. Tena usiniletee.
Utafanya sasa kiume mama wewe.
Nakwambia hapa utoke.
Hebu nipe hela yangu. Wewe mama, niheshimu juu.
Nakwambia takataka zako chukua, nenda huko.
Eh?
Nimeshakwambia pesa yako sikupi. Mbona nataka kuniletea wewe mama nini?
Wewe mama wewe.
Na ukiniendelea kunifuata nakwambia nitakupeleka polisi.
Nipeleke tokea.
Nitakupeleka polisi. Unajua kwamba mimi sijakupa hela yako. Lini?
Wewe nataka hela yangu, sitaki maneno mengi.
Hela yako gani? Sijakupa pesa wewe. Au unataka mimi nifanye nini? Hela nimeshakupa. Tena unachonitafuta utanitafuta nini? Nasema hivi, hela yako sikupi na ukija hapa nakuitia polisi.
Kawaida nakuja baadaye.
Nakuitia polisi.
Wewe kawaida baadaye mimi nakuja.
Nenda, lakini nakuitia polisi.
Mimi naenda Niache mwenyewe.
Pumbavu mkubwa wewe. Wewe kila siku unakuja kunigasi pesa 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 gani? Au unataka mimi nitoe pesa gani?
Na wenyewe uendelee.
Pumbavu nini? Nenda zako huko bwana.
Muone kwanza.
Nimesha kuchoka kwanza.
Wewe nimekuchoka na dila.
Nimekuchoka, sitaki hata uniletee mayai yako mabovu. Tena usinifuatilie kabisa wewe kijana. Kwa mayai gani mayai mabovu mabovu? Wewe kila siku unaniletea mayai mabovu hapa. Sitaki kwanza leo iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu mkubwa wewe. Hivi na nyie. Anakuja mtu kama huyu mnamruhusu anaingia ndani, maana yake nini?
Sasa kila akiambiwa wewe usiingie ndani, subiria mwenyewe ataporudi atakugaia, alafu hataki.
Wewe ulikuja kutafuta kazi hapa. Hapa kazi itakushinda, umenielewa?
Ah, mama bwana, huyo mwenyewe mbishi, tumwambia asilete maziwa ya mayai ndani kaleta. Sasa mimi nifanyaje?
Tabia zenu sio nzuri, sijapenda hata kidogo.
Tunaomba utusamee mama,
Sijapenda hata kidogo tabia zenu nyinyi.
Wewe hujaniona
Ukiona hivyo uonekani.
hivi? Wewe unaweza kushare bwana na mimi wewe?
Nishe mara ngapi?
Hujanijua vizuri.
Haya, ongea. Maka unaleta dharau sana. Ulikotoka huko umeuliza vizuri mimi ni nani? Hujauliza vizuri? Ungeuliza nitakufungia mtaa dogo.
Sijauliza kama wewe hapa. Funga huo mtaa.
Eti kitunguu kitunguu.
Na mimi ndo mistrisi.
Ngoja nikufungie kanga vizuri, ngoja nikufungie.
Uliza mtaa mzima wananifahamu.
Tusipigizane kelele.
Pigizane kelele.
Sawa eh?
Ngoja nikuonyeshe.
Unanimwagia dagaa. Yaani mimi sina pressure na wewe, sawa eh? Sure, nataka ujue tu kwamba nikuweke ukiwa unatambua. Saizi mimi ni mke kitunguu na hapa nilipo na mimba ya miezi hiyo mitatu.
Hiyo mimba ya kwako mia iwe.
Kwa maana hiyo wewe nengeneka unengenekavyo, kitunguu mme wangu na yule ni mzazi mwenzangu, na mimba ndo hii haitoki, nitaka naye milele yote, tena kwa mahaba yale malove upo mpaka mwisho wa dunia.
Lazima nipige kelele. Naona sasa hivi dharau zimezidi.
Nakwambia dharau hizo ninazo na nimezaliwa nazo na za kurisi pia zipo. Haya, nionyeshe vizuri unijue.
Zani wewe unifahamu. Sasa hivi vitu vyote vilobaki ni mali yangu. Unajifanya hapa mnabishana bishana na mimi.
Ndugu yangu, jana wakati niko nyumbani, si nimekaa pale nimeanika mchele wangu ili ukauke mchele vizuri nikampe mwenye vitumbua. Umejikata lakini sio sana.
Sijajikata. Sijajikata.
Unanielewa?
Naambie.
Ehe. Kwa hiyo baada ya muda nikashangaa kaja yule jogoo yule unasemaga bonge la jogoo.
Lile likokoko. Likubwa lile.
Ndio lile lile kubwa kubwa mwe likawa limekuja. Akaja kala mchele wangu, imeniuma sana kwenye moyo. Nikaenda kumfuata nani? Nikamfuata mwenye jogoo lake. Nikamwambia kwa nini anakula mchele ingali nimenunua dukani? Umeona? Akasema mimi habari zenu sijui. Nilichokifanya mimi nikawaambia wale kuku majike. Nikawaambia kwanza mimi ushikaji na yule jogoo sina. Alafu nishamwambia asije pale mtaani.
Si anapapapa. Anafuata madedede, mademu.
Ehe, unanielewa? Mimi nimeenda mahakamani. Wakaniambia chukua arabii. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi ninamtafuta yule jogoo. Kwa hiyo ukimuona nipigie simu nijue yule jogoo. Nasikia mpaka kwao sasa hivi amehama kwa ajili yangu mimi. Na amenijibu maneno ya kashifa sana jogoo. Amenijibu maneno mengi jogoo. Inaniuma sana.
Kwa hiyo umemstaki.
Nimemshtakia Mungu. Hi jamani, lawama. We dada, jamani, dada. Samani kidogo. Samani. Oya. Nakuja.
Mambo yako hayo.
Nipite huku nikae. Mambo.
Poa.
Asante sana kwa kunijibu mambo yako. Unajua wakati nimekaa pale na rafiki yangu akaniminya kwenye upaja, eti amenibonyeza bonye kama kinanda. Akaniambia angalia kule muone yule mwanadada. Nikageuka nakwambia moyo wangu. Nikaona maajabu ya Mungu alivyoumba binadamu na wanyama. Nakwambia ndo nikamwona wewe dada umetokea. Nikaona naomba niongee na wewe angalau dakika moja.
Kwa maana hiyo tangia saa 12 jua limetua. Mmekaa pale mnasubiri wake za watu wakipita hapa mwanze kuwatongoza.
Hapana. Yule bwana akaniambia nenda kamtongoze yule kaka pale, ndo mfundishaji kutongoza yule pale, yule bwana yule. Ehe. Kwa hiyo nikakusimamisha. Mimi hapa naitwa Ringo Madola Dola, unanielewa? Ama Ringo Macintosh. Mimi hapa ukoo wa Manji, bosi wa Yanga ndio mimi hapa mdogo wake. Unanielewa? Sasa uwepo unacheka nini wakati wewe ndio umenifundisha kutongoza? Kwa hiyo nikasema ngoja ukoo wetu sasa ni mrefu sana. Manji bibi yake Manji mzaa babu yake mdogo, mama yake mdogo mkubwa na Manji mzaa mama yao mzazi. Wa kipindi kile babu mtu anti yao binamu yangu na mimi sasa kwenye kijiji chetu alomzaa kakaangu mimi mzaa dadangu mdogo, bibi yetu na sisi babu yetu kwenye ukoo Manji ndo namuita mjomba.
Subiri. Yaani tangia umekuja hapa unajiongelesha, unapiga porojo zako, kwani nimekuuliza unaitwa nani? Kwa unaponiangalia mimi unaweza ukatembea na mimi?
Sasa unacheka nini? Si ndo yule yule ndo akumsema yule. Kwa nini unamfundisha kaka watu kutongoza?
Wewe mwanaume mzima utafundishaje na mwanaume mwenzio kunitongoza mimi?
Ndo nashangaa ujinga mimi kweli jinga hili.
Kia, tembeage na watu wafupi kama wewe. Mimi mwenyewe mfupi afu nikabebe mfupi ili kizaliwe kitu gani?
Nilimwambia pale.
Sitaki kuzaa mbilikimo upo. Hichi nini sasa?
Kiduku mchele.
Na watu wengi wanaonywa hivyo wanaga akili timamu, ndio maana umetoa milonjo yako pale umeileta hapa.
Diamond anacho kiduku.
Sawa? Hiyo mimi sijui. Tangia jua limeanza kuchomoza, mmekaa pale mnasubiri wake za watu wapite hapa mwanze. Oh, dada yule. Sio kila mwanamke akipita basi yule mnamchukulia poa tu akutongoza.
Eti.
Utafanywa kitu kibaya. Tena una bahati leo nimeamka vizuri, mume wangu kanifurahisha nyumbani.
Ndio akufurahishe sana. Hey. Kinachoniumiza ni huku. Kwa hiyo unaona raha kucheka, si ndo maana yake? Kwa hiyo unaona raha mimi nilivyochambwa, si ndo maana yake?
Asante.
Najisikia kujajaja. Ni jambo kwa kichecheche, kwa kicheko.
Nimechambwa.
Sikiliza wengine wale
Ai.
wake za watu.
Mke wa nani yule?
Mke wa kitototo, wa kitongo mama. Wa kitunguu maji huyo.
Mimi ni mke wa kitunguu maji.
Sasa ulikuwa ujojojo, hujui?
Sasa yeye kitunguu maji mbona na mwanamke mwingine?
Kaka kaoa juzi yule wa mwanzoni kakaka kamwacha yule.
Tulia. Sasa eti ananiambia eti atazaa na mbilikimo. Sasa hebu tumwangalie kitunguu maji na mimi. Na yeye yule dada alivyo, wakizaa jamani, si wanazaa kikombe cha kahawa.
Wana wakizaa na papapa wanapata kokoko kobe.
Ai. Sawa.
Lele Ringo mama Maki.
Kampige mama yako. Kampige mama yako.
Wewe mama.
Pilipili.
Oh, ubwabwa.
Pilipili hapa nikutilieni eh?
Ah, wewe tuachie.
Na maji ya kunywa.
Na maji ya kunywa.
Habari yako?
Nzuri tu mwanangu.
Naona upo.
Nipo mwanangu, karibu.
Ndiyo mama yangu. Unajua kuna jambo nimeliona kule, sio jambo jema.
Wapi?
Jambo linasikitisha sana. Kwa sababu kwa kawaida mama, unapomiliki mwanamke mzuri ni sawasawa kwenda kupanda miwa shule ya msingi, lazima watoto wataiba.
Ndio.
Ndio kuwa na mwanamke mzuri. Kule nimewaona wagambo wanaiba, wana nini, wanaenda kuwapiga na kula vitu, mambo ya kipindupindu maeneo yale.
Wapi huku? Ah, jamani wapi?
Bebeni vitu, ingizeni ndani.
Twendeni.
Bwana Walaza, we mwenye kiwalaza kama kitenesi. Haya. Mama, ingieni ndani. Msigeuke nyuma, wakiona wagambo inakuwa tabu.
We baba. We baba. Ah, jamani, mwenzenu nimeibiwa. Nimeibiwa jamani. Nimeibiwa. Nimeibiwa. Nimeibiwa mwenzenu, nimeibiwa. Nimeibiwa. Chakula changu nimekiweka hapa, chakula kimeondoka jamani, chakula kimeondoka. Jamani wewe jamani. Wewe hata wateja mimi wamenikimbia na wateja wananiibia jamani. Jamani nimeibiwa. Nimeibiwa.
Hivi huyu mwanaume ana matatizo gani? Kitunguu! Wewe kitunguu!
Waho kwako.
Njoo haraka sana, faster. Wewe.
Na mama watoto.
Unanichezea akili asubuhi asubuhi eh? Sogea hapa. Nilikupa dakika moja mpaka saizi vyombo hujaosha. Wewe. Umenisahau eh? Nitakuzibua. Nilikwambia ufanye nini?
Asante, huu mwili sio chuma nani?
Nilikwambia ufanye nini?
Nikupe maji. Eti nani? Nioshe vyombo.
Wewe mbona una hivi hichi kichwa hichi kina nini hichi kichwa wewe kitunguu wewe?
Nipalishe makata.
Wewe sikukwambia uoshe vyombo? Kwa hiyo nataka mimi ninyanyuke, nitoe miguu yangu kule, nije hapa nianze kuosha vyombo.
Haya.
Kwanza naomba unzake. Lete. Lete. Umenunua wewe wewe? Eh? Umenunua wewe? Mpaka ujifanye saa 12 asubuhi unaenda kupiga mswaki.
Ni godoro hilo. Eti godoro. Nani nani?
Beba maji.
Eh?
Beba maji. Haya nifuate.
Unipigishe mke wangu mswaki. Unajua majirani, wewe bani, wewe mama ni wewe.
Wewe nifate.
Okay.
Mbona unajifanya sogea. Unajifanya unaamka asubuhi asubuhi eti mswaki mswaki.
Ai ai ai.
Sogea huko. Wewe. Njoo. Shika. Leta ya maji kwanza.
Nasema
Haraka lete maji. Shika. Swaki. Fasta fasta basi swaki. Kitunguu. Aya swaki. Wewe unajua nini maana ya kuswaki?
najua mwenyewe.
Aya. Sasa naingia ndani. Niangalie.
Wewe jamaa uliingia jana chooni.
Dakika hii? Dakika moja. Vyombo vyo vimeshaosha. Umenielewa? Hapa habari zako za mke wangu, mimi sio mke wako. Shenzi nini?
Hey.
Wewe nini? Una mimba? Una mimba? Bado hujaosha vyombo? Usiniletee ujinga wewe. Maji unamwaga hapa. Kitunguu nitakuumiza. Kitunguu nitakuumiza.
Tulia tulia. Kimbia kimbia. Wateja, nyewe wateja. Nyewe gani? Weze, kati. Nitaitia wezi, nitawaitia wezi.
Sio wewe bwana.
Jamani wezi! Wezi, jamani wezi! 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 Sikutuna tena wengine hapa.
Eh bwana, hebu tulieni.
Nini?
Hao wameiba nini?
Ah, meiba dukani, nimekutana naiba, wewe ndugu yao. Unashirikiana nao.
Mbona duka bado lipo, wameiba duka lipo? Eh bwana, nyie mmeiba nini?
Sisi hatujaiba. Mimi nimekuja na 200 yangu kwa tunataka kununua pipi sasa kuweka hapo, bahati mbaya ikadumbukia ndani.
Jamani, yaani we bwana na walaza huo kweli wa kuiba pipi.
Huyu mwizi huyu.
Ngoja tuangalie walichokisema kilichomo kimo.
Ndo akaniona.
Ah, ngojeni.
Huyu ananibia mimi kila siku.
Ah, tulie bwana, tulie kwanza.
Labda umenifananisha kaka.
Ah, tulieni.
Nyie mmezoea.
Wewe mwizi bwana wewe.
Huyu kabisa anaonekana mwizi.
Ah, njoo bwana, njoo. Ah, mabwana wanachokinena ni cha kweli, njoo uone.
Mwizi kabisa nini?
Unaona 200 hii hapa.
Iko wapi?
Hii hapo umeiona?
Ah, hii 200 yangu ya dukani bwana wewe.
Tulia bwana, ndio maana nakwambia tuelewane. Elewa jamani. Kwa hiyo haya mabwana sio wezi. Tumeelewana?
Eh, kweli.
Afu wewe mbona unaongea sana? Au umewatuma? Umewatuma?
Huyu kawatuma huyu.
Sawa sawa. Mimi sijaja na Fatuma. Ila nilikuwa nauliza tu kwa wema wangu, dada una bwana?
Bwanangu mimi wewe anakuhusu nini?
Hapana. Yaani nauliza tu una mdudu?
Mdudu gani? Mdudu gani? Huyu wa mdudu gani?
Maana anawaka sana, pengine ya mdudu kamgando. Akina dada akidandwa na mdudu anahangaika. Nauliza tu.
Wewe nadhani unifahamu. Nahisi ni mgeni kitaa hiki. Uliza watu wote wananijua mimi ndio Beatrice. Sioni hasara kukutoa roho yako.
Hey.
Nitakuchinja kama kuku.
Oh jamani, Yesu ni Bwana. Je, nauliza una mdudu au? Hey, jamani
Kwa wenzake hawa.
Ah, basi lakini Mangi kwa makini na wewe aise.
wasameni tu. Unaweza kaua watu bila sababu. We bwana, we mdogo mkubwa.
Huyu ndo mdogo, mimi ndo mkubwa, tatizo yeye kaota ndevu mapema.
So anaualaza. Ah jamani, nyie tulieni.
Aise, nye jamaa mna bahati aise.
Poleni. Ndio bwana.
Mna bahati eh?
Pole sana bwana mkubwa. Umenielewa?
Haya bwana.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa. Haya bwana. Wewe kwa makini basi na wewe.
Ndio bwana.
Wewe naye usogee kwa makini.
Kaka asante kwa
Ah, haina tabu, angewaua. Uwalaza huu ndo nauona. Kwa hiyo wewe bwana, uwalaza umeutiji.
Huyu hapa ndo mdogo, mimi mkubwa, tatizo yeye kaota ndevu, si kamongo.
Sasa uwalaza umekujaje na umri huo?
Huu walazi inaonekana nimezaliwa nao.
Uwalaza mbaya sana. Uwalaza wako wa mfano kimataifa na serikali na nyazifa. Uwalaza hapa umepigwa upara, hapa umetokeza kaka hawa.
Mimi naonekana nimezaliwa hivyo.
Uwalaza mbaya sana. Nyiwa upara. Twendeni basi, ikiwezekana mnifuate. Umenielewa? Nifuate. Wangewaua kosa mimi, makelele nimeyasikia tangia kule.
Hodi.
Karibu.
Asante. Hujambo? Utapungukiwa. Lakini vipi, mbona nyumba inakaa chafu chafu hivi mazingira? Kwa nini hamfagii nyumba jamani?
Nimemaliza shida yako uende.
Nimeshagundua wewe ni mtata, hatuwezi kwenda. Okay, kitunguu maji yuko wapi?
Sijui.
Sasa wewe ndo uko humu ndani. Na kitunguu maji yuko humu ndani. Sijui ndio mume wako hayo, wewe ndo bi mdogo, sielewi bi mkubwa. Hauwezi kujua mume wako kaenda wapi?
Sijui alikoenda.
Aha, hujui alikwenda. Vizuri sana. Naomba basi kodi yangu. Maana wewe ndio niliyekukuta kwenye nyumba yangu. Labda mimi sijajitambulisha, mimi ndio mama mwenye nyumba.
Wewe ulipopangisha hapa uliona hii sura?
Sura inanihusu nini? Nataka hela, wewe si unakaa humu ndani?
Mimi siwezi kukulipa hela kwa sababu sijawahi kuongea na yeye kuhusu issue yoyote ya hela.
Wewe unanijua vizuri mimi? Siwezi najua ili kutoka mjini afu nikarudi hapa bila hela.
Mama, tusiharibiane mchana, sawa? Kwanza joto limezidi da, na wewe unakuja unanichanganya changanya. Hebu acha vurugu kwenye nyumba za watu, sawa?
Umeumbika vizuri, hebu sogea kidogo hivi.
Tena niangalie vizuri.
Na mimi nilikuwa nayataka hayo hayo.
We, unaenda?
We, toka huko. Unaijua hii nyumba wewe, unaijua kwamba nijenga ya msaada au ya kulipisha kodi? Oh, nilisahau na kufuli langu wewe mama.
Umejipanga na kufuri, nakwambia ufunge hapo.
Unawatania unaowataniaga eti? Watania unaowatania sio mimi. We! Taarifa yako. Nafunga na kama mimi ndo nilijenga hii nyumba sasa tutaona.
We lete nywele tu hapa kasi sijui kitu gani.
Unazitamani?
Hizi original mama, nakwambia mlango hiyo barabara uliyotokea utakuja hapa na miguu yako utafungua huo mlango, umenisikia eh?
Mjini nyumba mama jenga, nyumba jenga, utakuwa mjanja mjini. Ulikuwa hujui hilo? Mjini nyumba mama, mimi ndio mama Mina, mama Mina utanijua. Wewe unaleta porojo zako hapa.
Sana utungu maji sijui kaenda wapi, mambo gani haya? Ah. Unakuja hapa unazalilishwa kisa kodi. Yeye amekaa tu, yani mwanaume swali huyu. Nimeshindwa jamani. Sasa mimi nitakaa hapa mpaka saa ngapi?
Jisikieni mko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu kwenyewe, na hii nyumba mnavyoiona nimejenga mwenyewe kwa mkono wangu. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo jisikieni mko nyumbani. Hapa ni kwenu. Sisi tunaelewana sijui eh?
Yeah.
Kwa hiyo nyewe mtajishikiza hapa, msiwe na wasiwasi. Hii nyumba hii nimejenga mwenyewe mnavyoona. Kwa mikono yangu, tofali nimebeba mwenyewe, sijaweka ngazi mpaka nimeipandisha. Mnanielewa? Nimesaidiwa hapa kuepigwa rangi tu, lakini kila kitu nimefanya mwenyewe. Nondo, wiring, floor, kibaraza, makeup, hadi lipushaini nimemaliza mwenyewe. Fundi ndo kaja kufanya finishing tu away.
Close up nini ndo kafanya nani bwana fundi. Misumari nimegongelea mwenyewe, nyundo nimegongelea mwenyewe, rangi ndo kapaka bwana fundi, hadi floor organize shushaini nimepaka mwenyewe, kiwi na kadhalika. Sijui unanielewa? Wewe na wewe bwana usiwe na wasiwasi, hapo umefika. Hata uwalaza wako hapa utakuwa umeng'aa mno.
Asante.
Sawa bwana uwalaza, tumia uwalaza wako kokote pale uendapo, bia yako mwenyewe.
Ndio, ndio.
Kwa sababu Mungu anapomuumba mtu na uwalaza anakuwa hajakosea. Ana maana kubwa sana kumuumba mtu namna hii. Umenielewa? Huyu naye ni mwanadamu ingawa na kiwalaza, lakini binadamu, msimtenge. Karibuni sana. Kama mna lolote mnaweza mkafanya nini? Mkalizungumza nyinyi wenyewe peke yenu bila shurutu.
Sasa kaka, sisi tunashukuru umetupokea na ulitusaidia.
Ndiyo bwana, ndiyo sana.
Sasa hivi tunaishi kwako mpaka hatua hii.
Naam.
Sasa sisi kama tulivyokuambia hapo awali kwamba tumekuja hapa mjini kwa ajili ya kumtafuta shemeji yetu. Shemeji yetu huyo anaitwa Hans.
Yaani anaitwa Ansi kaka yenu.
Shemeji yetu sisi alioa dada yetu, kaoa mdogo wetu wa kike. Sasa akatoka mahali imebakia kama shilingi 800,000.
Allahu Akbar.
Maana alikuja akatoa mahali ikabaki shilingi 800,000. Du! Unaona bwana? Sasa maisha yamepiga huko mjini, maisha yamekaza, ndio tumepata hizo hela, tumalizie mahali, turudi wapi? Turudi kijijini kwetu. Sasa cha ajabu, kila mtaa tunaopita, kila sehemu tunaopita, nyumba kwa nyumba, kila tunapoulizia Hansi hawamfahamu. Hansi hawamfahamu. Na ndio ametukuta ya kutukuta mpaka saa hizi tupo hapa.
Basi nyie msipate shida, mnakaa hapa mtajishikiza angalau kidogo. Ikifika hiyo siku yenyewe mtaona mnampata, itakuwa nyinyi juu yenu wenyewe. Sisi tumeelewana bwana? Ondoeni hofu mioyoni mwenu, kwa sababu Bwana Mungu yeye ni mpenda watu, na Bwana Mungu yeye amesema ombeni nanyi nitawasikia sana. Hata nyumba binadamu mwenyewe sio kama akiumia ndo anawekwa plasta. Hata nyumba yenyewe ina plasta, ingawa haijawahi kufanya nini, haijawahi kuumia. Kwa hiyo nyie hapa mtajishikiza mpaka mtakapomwona huyo ndugu yenu. Sisi tunaelewana sijui?
Sasa
Unaelewa bwana mkubwa eh?
Ndio.
Hata walaza wako utang'ara kabisa, wala usiwe na wasiwasi wowote. Kwa hiyo na jana huyu amefanya kosa moja kubwa sana. Sasa twendeni ndani nikawaelekeze jinsi gani ya kuwasha TV. Kwa sababu huyu mwenzako jana akanichanganya. Huyu bwana jana alikuwa anaangalia TV ndani. Sisi tumeelewana. Kaona mchezo wa kuigiza, mtu kaeka nguo zake kwenye beseni na maji, anaenda kuchukua sabuni. Huyu bwana kawa yeye kachukua sabuni ya unga kaanza kupaka kwenye nini? Kwenye TV. Kwa TV kaja povu, TV kaja povu. Maji mengi yakatokeza hapo, nikapiga deki mwenyewe.
tatizo kwetu zile hazipo. Sasa ungetuambia jinsi ya kuwasha.
Kwa twendeni nikawaelekeze TV. Au na lingine?
Mimi kama kakaangu alivyotangulia kusema kwamba sisi tunashukuru sana kwa mapokeo yako, kwa ukarimu uliouonesha tangu tulipokuja mpaka sasa.
Ndiyo bwana. Naam.
Kweli tunashukuru sana. Ila tu tumejaribu kukaa hapa
Endelea nakusikia. Naangalia tu walazi.
tukatafakari kidogo, tukawa tumeonelea kwamba ni vizuri kama tungepata kikazi, namaanisha kazi kwa ajili ya kujishikisha, ili kusudi tuweze kupata chochote, tuweze kujikimu kimaisha, tusiwe tegemezi kwa kila kimoja kwako.
Naam. Kumbe. Basi mimi nimewaelewa kwa jinsi ninavyowaona nyinyi elimu hamna. Yani communication in now in the standards education dictator.
Ndio.
Yani nyinyi beautiful now bado kwenye clearance lesson.
Imefanyaje?
Yani bado ile communication, yani elimu educated dictionary beautiful hamna bado. Kwa hiyo mimi nitawaangalia zile kazi ndogo ndogo ambazo nyinyi mnaweza mkafanya nini, mkajikimu in stomach. Sisi tunaelewana?
Ndio.
I'm heading me, I'm heading now.
Dada huyo, habari yako bwana?
Ringo. Safi mzima.
Tupo dada yangu bwana.
Kweli maraba, mjambo. Naona na wageni tena.
Ehe, sasa bwana dada, bila kupoteza muda, lakini nashukuru tumeonana hapa. Hawa ndio vijana nilokuambia wale wanatafuta kazi.
Sasa mimi nilivyoona kimya na wewe mguzi, nikajua jamaa kaingia mitini.
Ah, hamna dada bwana. Ndio bwana.
Kweli. Haya, sasa basi nilikuwa naenda huku juu kuchukua mzigo. Sasa ngoja ana na mwenzio Bito, hebu nendeni mkalete ule mzigo. Alafu mumwambie yule jamaa nitaonana naye baadaye.
Hapo na mzigo anaenda kufuata.
Kuna mzigo wanaenda kuchukua.
Haina tabu. Naona amekuwa kidogo eh?
Kidogo.
Amekuwa kidogo. Kwa kuwa mama.
Macho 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 macho. Tuendelee na mimi.
Haina tabu. Sasa dada, kazi hawa ndio hawa vijana.
Umemwahi.
Ndio bwana. Twendeni.
Alikuwa anakula sana mayai. Twendeni.
Twendeni.
Lakini wanaweza kazi hawa?
Hawa wanaweza.
Odi.
Karibu.
Ababa, habari.
Safi.
Upo?
Upo.
Samani na shida kidogo. Kidogo yani.
Shida gani?
Kuna mtu namtafuta anaitwa Coletha. Sijui unamfahamu.
Alikwambia nakaa hapo?
Hajanielekeza la lakini ndo mitaa yake hii. Labda nikuonyeshe picha yake. Unamfahamu la labda. Vipi mbombobo? Mbona unamshangaa?
Wewe hii picha umeipata wapi?
Shemeji yangu namtafuta huyo. Kaolewa na rafiki yangu anaitwa Kitunguu Maji.
Mdogo wangu.
Mdogo wako?
Embu.
Utachana nguo ya sikukuu hii.
Mdogo wangu huyu.
Mdogo wako?
Ndo kawaida yako. Nakuuliza wewe. Ndo kilichokuleta hapa?
Hapana mama.
Huyu ni nani?
Msimjui, kuna mtu kaja kumuulizia.
Unasemaje?
Kuna mtu nimekukuku.
Wewe, hebu toka hapa. Pumbavu.
Samahani mama.
Hivi una tabia gani? Wewe pumbavu sana wewe.
We mama baba.
Ina maana ndo tabia yako ya kuleta leta wanaume hapa ndani?
Hapana mama, mimi simjui kweli.
Umjui angeingiaje humu ndani? Alokuja kumuulizia ni nani?
Amekuja kumuulizia Coletha yule mdogo wangu kule wa kijijini. Sasa sijui hata huko amempataje picha yake.
Nani Coletha?
Coletha. Yule mdogo wangu kule kijijini.
Wewe achana na mambo ya Coletha. Nenda kaniinjikie maji ya kuoga mimi. Pumbavu mkubwa wewe.
Umesikia mzee baba, yani nyinyi kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kwanza mimi mwenzako nina njaa kwanza nafanya nini?
Kwa mimi maana yake nikupikia au sielewi.
Unipikie kama mdogo wako nani ule kitunguu maji yule. Nasikia mwanangu mjinga ule.
Nani kitunguu maji? Mbona kawaida tu ndio hivyo lakini tofautiana na nani?
Blaza anapelekeshwa na ule mpenzi wake anaitwa nani ule? Mimi na
Tatizo unaongea sana, hujui mambo ya ndoa. Hujui mambo ya ndoa.
So blaza sio ndoa blaza. Yaani amezingua bana. Mimi hata kama ndio bado sijaoa. So yani siwezi kama mjinga kama mshikaji yule pale.
Ah, sikia nikwambie.
Yaani kama Bushoke, yani Bushoke ana afadhali.
Wewe habari za Bushoke ziache. Huyu kitunguu maji huyu tumekuwa naye hapa nani hapa mjini.
Sawa nyie mmekuwa naye, mimi nimekuja ila yule mshikaji anaonekana ni mwizi mkuu. Kwani mkuu ana tatizo.
Sasa wewe hujui.
Wala wetu umeumbwa
Nini?
Mbie mzee baba.
kama haya. Niambie.
Mwanangu
Mwanaume mzima mzee baba.
Hata bwana sikia wewe, hiyo ndio haki sawa. Haki sawa kazi tu, yaani mnabalansiana kazi.
Mwanangu kwanza sikia kwanza kwanza swali mwanangu. Kwanza mwanangu umetoka umebeba nini? Maji. Blaza umezingua blaza. Mpaka sasa unafikia hatua hiyo blaza ya kuchota maji. Kitunguu maji wewe mzee baba.
Yaani kuna unakimbia kimbia nini?
Nasikia mzee baba unapika siku hizi.
Sasa ndo haki sawa kubeba maji
Kweli? Oh, nasikia mzee baba unapika mwanangu.
Mimi ni mwanaume. Alafu hamna siku ambayo
Hapo mwanaume mashine.
Babako. Hamna siku ambayo mimi nyewe mmeniboa kama leo.
Muona mwanangu, haya maisha tu.
Umesikia? Wewe nakuchana sasa.
Mkamate, mkamate, mshike, mshike. Haya maisha tu.
Mimi nitakutoa ujue. Mimi nitakutoa.
Acheni gomvi.
Ujue
Mimi niko shimoni, niko shimoni mpaka nitoe. Niko shimoni. Wewe, nitakupakua, nitakupakua.
Wewe mimi sikiza nikwambie kitu.
Nitakupakua.
Sikia wewe.
Unaenda wapi? Nitakupakua. Wewe, anakuja bana. Haya maisha tu.
Wewe utakuwa sikia. Wewe huyo mwanamke wako anakupeleka vibaya wewe. Mimi ndo nakwambia sasa.
Tawala. Twende basi. Unanipeleka wapi?
Achana naye bwana.
Nenda huku.
Haya maisha sio kabisa yani.
Nenda huku.
Sasa kwako ni wapi?
Huku.
Twende basi.
Huku. Usishike puta.
Sepa na maisha yako.
Nataka ndoo langu.
Nini sasa?
Wewe Wewe kazi mwenyewe.
Sepa. Kuja sisi tutakuzika wewe. Sepa, sepa.
Fua kako ndoo.
Sepa.
Ya wewe.
Mwanamke tu wewe.
Tangu njoo. Twende, njoo nikuonyeshe.
Nionyeshe nini sasa?
Njoo bwana nakwambia.
Napanga panga mboga hapa.
Hebu achana nacho njoo, Hansi nimemwona.
Wewe nani?
Umemwona kwa macho yangu njoo twende. Njoo nikuonyeshe wewe nakwambia njoo.
Sasa muona nani?
Cha msingi kwenye makini. Cha msingi tumuwahi. Sasa ni hivi, Hansi shemeji nimemwona kwa macho yangu. Ndio kapita na kaingia nyumba fulani hivi nimeikalili. Wewe twende tumuone sasa.
Acha utani wewe ujue.
Cha msingi tumfuate haraka. Sawa. Fanya wewe twende bwana.
Odi.
Karibuni.
Asante. Dada, habari yako?
Mna shida gani?
Samahani. Tunamuulizia Hansi.
Hansi? Ndo nani?
Hansi shemeji yetu.
Simfahamu
Dada, mimi nimemwona kwa macho yangu kapita na ndoo, kapita kaja hivi kafika hapa. Sasa kuangalia hamna njia, hamna sehemu ya kutokea, kadhani ataingia humu ndani.
kabisa. Umemuona kaingia humu?
Ndio, yani mimi nimemfuatia kwa nyuma nyuma na ndoo yake ya maji kaja kafika hapa. Sasa kuangalia hamna nyumba nyingine hapo, ni nyumba hii tu, nikajua atakuwa anaishi humu ndani.
Hajaingia humu mtu.
Dada tusaidie kama kaingia jamani, tuna shida naye.
Hajaingia kakaangu, mbona sio muelewa? Huku kuna njia na huku kuna njia, huku watu wanapita na huku watu wanapita wanachota maji. Hajaingia.
Basi unafahamu ni mfupi kibonge hivi.
Hajaingia mtu. Mmemaliza au mna lingine niwasaidie?
Basi naomba unisaidie maji ya kunywa.
Nini?
Naomba maji ya kunywa.
Eti maji ya kunywa.
Sasa anasemaje wa nini? Na wakati mimi nimemwona kwa macho yangu mpaka kaja kafika hapa.
Sasa wewe unakosea. Kashasema hiyo ni njia, hiyo ni njia. Inawezekana kapitiliza gari.
Lakini nimeona maeneo alifika maeneo haya ndio nikaona.
Hem tuondoke bwana. Naona mdada hawezi kuelewa. Twende tumfuatilie kwa.
Tufuatilie sasa, tuende huko tufuatilie genge tumemwachia nani? Au umesahau kwamba tujui au Yaani kaka, Yesu akija saa hizi una uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa sababu soko roho njema hii. Tunalala kwako, tunaishi kwako, unatusaidia na genge umetuuzia ndani ya dakika chache tu vyote vimeisha.
Mimi mwenyewe nashangaa ati.
Bwana mkubwa, ni kweli Yesu anaporudi wengine wataenda peponi na wengine wataenda jehanamu. Na nyie Yesu akirudi mnaenda jehanamu.
Ya naam.
Kwenye mawazo yenu mnaona mimi nimekuja hapa nimeuza genge vitu vimeisha, si ndo maana yake?
Ndio.
Kwa taarifa yenu, wameiba wenye roho zao.
Sasa unasemaje?
Wameiba mpaka nzi. Wewe angalia gengeni kuna nzi. So unakaa tu umevaa kaushi na kwa palako kashimo la mdako. Na wewe Mungu amekupa uwaraza lakini bado huna akili. Mtu yoyote mwenye uwaraza na busara, kiwaraza chako busara iko wapi? Nyinyi mmeachwa genge na mimi ndo nimebeba zamana. Unanielewa? Mmeondoka, matokeo yake wezi wameiba kila kitu. Mimi nafanya kupigiwa telefoni, simu napigiwa, watu wameiba.
Hebu kaangalia kama ulipoweka hela zipo.
Ila kaka yako ameiba mpaka hela.
Umejuaje kama ameiba mpaka hela kaka?
Nimeangalia koti, nimeingia dukani mara tatu mo. Umekaa na kaushi yako nyeusi kapua ya mbwa. Haya watu wameiba, tunafanya nini kwa mfano?
Kaka hata hela hujaziona hela.
Sasa kaka, kwamba tumeibiwa.
Kaka mchezaji wa Brazili huyo. Kwani nyinyi mmeajiriwa na nani?
Sasa kaka, hujaona hata waizi waliotuibia sisi.
Sura kaka Yola nyani. Sasa mimi naelewaje kwa mfano? Wewe unatakiwa uangalie mnatumia haya genge limeibiwa, analipa nani?
Sasa mama utamwambiaje huyu mama?
Sasa hapo ndo kazi.
Ndio sawa sawa mimi kila siku nasumbuliwa na nanua, naenda nalipanua. Kila siku nakuwa makini sana, naenda kulipa maji, kila siku naenda nua, naenda kulipanua.
Sasa
Nyie kwa mfano analipa nani kama mimi nua naenda nalipanua?
kaka tuambie basi hata aliyekufikishia taarifa mradi na sisi tumfuatilie atupe taarifa.
Wewe ndo una akili wewe kabisa, mwenye walaza wewe. Bichwa kama spika ya kitu chetu. Nani tena? Nani? Nani sasa ndio hapo anaponichanganya. Huyu mama anataka barazani kwake kiwekwe kibaraza, na wewe waraza upo katumike sakafu.
Hizo mimi yule mama namuogopa.
Una akili. Naona kabisa sura yako inapoenda inafanana na paka.
Yaani mba wakiingia bwana.
Pana mba.
Palikuwa na mba wengi eh? Yaani nywele bwana tu la kupendeza, lakini mba ikiingia inasumbua sana. Angalia Bite, usikate nywele yangu. He, mwenzangu, nashangaa kuja kumaliza kuna mba nywele zingine fupi zingine ndefu. Naishia saluni, wenzetu wazungu hawabembelezi, sisi tunabembeleza nywele mpaka. Ingia, geti liko wazi. Ingia. Hey. Mashikolo mageni ukisikia ndio haya. Vipi? Mbona nyie mko hapa saizi? Nauliza mbona muda huu mko huku na genge mmemwachaje? Mliachaje genge langu?
Mama samahani, tunaomba utusamehe kwa kuliacha genge wazi.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa pale gengeni. Ndugu yangu Dili akaja pale akasema amemuona shemeji. Kwa ndo tukao tumeliacha genge lenyewe tukaenda kumfuatilia. Baada ya kurudi tumekuta hamna kitu. Ndio maana tumekuja kukuulizia kama ndio umechukua vitu.
Yaani nyie mliacha genge mkamfuata eti shemeji, mtu akamuona, kwa hiyo twende tukamfuatilie shemeji. Kwa mlimpelekea genge langu shemeji yenu? Mmetoka kijijini nimewapokea hapa. Mmekuja mnatia huruma. Mmeujua mjini leo mnajua na shemeji yenu aliko mjini. Mkaacha genge alafu baada ya kurudi.
Baada ya hapo tumerudi tukakuta hamna kitu. Ndio maana tumekuja kukuulizia kama ndio umevichukua vitu.
Hey. Kwa unataka kuniambia genge langu limeibiwa? Hebu na zile hela ulizouza.
Hadi hela nilikuwa nimeacha vyote.
Kwa hiyo nyie mmekuja kunitapeli mimi, mkatajirishe kijijini kwenu. Sasa nawaambia genge halijaibiwa, hela hazijapotea na itajulikana hela zangu zimeenda wapi. Hebu twende huko. Pita angalia nyumba. Alafu nyie. Sio alikuja dini. Hebu twende hapo, twende.
Mane.
Naam baba.
Mane bwana. Nafikiri ndo naenda. Sasa kama tulivyoongea, wewe ndio kawaangalie mafundi vizuri wanaendeleaje na ile kazi pale. Sawa?
Sawa.
Kama kutatokea mapungufu yote, basi utaniambia kwamba babu kuna mapungufu hivi, tuwasiliana.
Alafu kule kuna mifuko ya simenti kama mitano hivi, lakini sijui kama itatosha ile.
Si ndio maana nakwambia wewe uende. Ukishafika kule tutawasiliana kuhusu mapungufu. Hilo halina shida.
Ah, basi hamna shida.
Tuwasiliane tujue jinsi gani tunafanya.
Ah, sawa.
Hakuna shida. Unajua wewe ni mtoto wangu wa kiume, iliyobaki yote mitoto ya kike. Wewe ndo nakuamini. Ha? Jiandae wote.
Ah.
Hizi labda umesomea shule ya msingi, kwa nini usitupe?
Hamna hivi vitu si baba, kwa ajili tu nikiwa nataka niende safari tu za hapa na karibu karibu tu natumia.
Sawa, lakini udhalilishaji, angalia na hali yako mimi baba. Hivi viatu mwanangu umesomea toka shule ya msingi, unaving'ang'ania mpaka hivi umemaliza form 4, va nini?
Nataka kwenda.
Tupa. Mimi sitaki kuviona tena hivyo.
Ah, basi haina shida baba.
Ha? Yaani ukisharudi tupa. Na nizalilisha mimi.
Basi usijali baba.
Sitaki kuviona humu ndani.
Sawa sawa.
Nenda safari zako, ukisharudi tupa.
Ah, sawa. Kweli baba.
Haya haya. Ha? Mbona mnyonge? Vipi? Ha?
Hamna.
Hamna kitu, mnyonge tu mwanangu. Unamkumbuka marehemu babako?
Hapana.
Babako si mimi? Ha, babako mimi. Wala hakuna shida yote mwanangu. Upo hapa, kuwa huru mwanangu. Hakuna shida. Hao, ujali?
Nimekula.
Kumbe
Baba, jana na kijana alikuja hapa.
hapa kwetu.
Sasa alikuja na picha. Alivyonionyesha ile picha ni ya mdogo wangu Coletha.
Picha ya Coletha? Ameipataje hiyo picha huyo kijana?
Ndio mimi nashangaa.
Maana Coletha yuko kijijini.
Ndio sijui. Nilivyomuuliza eti ananiambia eti huyu ni shemeji yangu ameolewa na rafiki yake.
Kaolewa lini?
Ndio sijui sasa nilikuwa nataka nimuulize mara mama akaja akamfukuza.
Kamfukuza huyo kijana? Sasa mama yako itakuwa amefanya makosa kwa sababu ukishaona tukio kama hilo kwanza upate ushahidi na nini, tufuatilie. Sasa imeshakuwa ngumu kama kamfukuza. Wala lisikusumbue hilo swala. Mimi nitalifuatilia, tutajua jinsi gani ya kufanya. Lakini kuolewa sidhani kama swala hilo lipo. Halipo. Halafu yuko kijijini.
Mona, maji yanamwagika huko.
Abe?
Umeacha bomba. Sasa sikiliza. Hili niachie mimi.
Ya.
Niachie mimi, nitalifuatilia, tutapata ufumbuzi wake. Anaenda kafunge bomba haraka. Kafunge bomba eh? Asante sana mama eh?
Kama nilivyokuambia, yani usije ukasahau yani kuweka sawa level moja yote kuanzia kikuu.
Hamna shida, si huku kote huko.
Ni huku kote yani kama
Huko bwana hamna shida. Sema nini? Mimi bwana nilikuwa na ombi hili moja. Kuna ile nyumba bwana. Hii nyumba bwana nilikuwa namwagilizia mimi.
ndio.
Yote wiki hizi mbili.
Ndio.
Kila nikiomba hela yangu mafundi ananiambia bosi kasafiri, bosi atakuja.
Ndio.
Sasa mimi nachoshukuru leo umekuja mtoto wa bosi. Sasa sijui kama kakupatia kamzigo kangu.
Bwana kweli babangu mimi alisafiri. Lakini mimi kuhusu hela alioniachia yote ilikuwa ni hela kuhusu vifaa ambavyo nimechukulia, kulikuwa na nondo, kokoto, simenti, vyote nilikuwa nimechukulia. Ushaona? Yaani kuhusu masuala ya hela yote iliishia kwenye vifaa. Alafu hakunipa maagizo yote kama kuna hela ambayo natakiwa nimpe fundi yote.
Sasa rafiki yangu. Basi wewe si umesema baba yako karudi.
Yeye amerudi ana
Mpigie simu ndugu yangu, mimi niulizie maana mimi
hamna haina haja ya kumpigia kwa sababu huyo mzee babangu mimi amesharudi. Mbona ni siku ya pili tu karudi? Kwa sababu yupo tunaweza tukaenda tu.
yupo nyumbani.
Yupo tunaweza tukaenda.
Basi twende bwana. Unajua mimi baba yako sijawahi kumuona kabisa. Ambia ndo bosi mkubwa inaonekana. Wewe ndo unajua njia bwana.
Coletha, Coletha. Mwanangu. Unatoka wapi unaenda wapi?
Natoka huko naelekea huko.
Mimi nakutafuta wewe mwanangu. Ha?
Hata mimi nimekutafuta sana baba.
Toka nipate taarifa zako, ikawa mimi nakutafuta kiguu na njia, imekuwa kama bahati hapa nakukuta hapa mwanangu. Nani aliyokutoa kijijini mpaka unafika hapa wakati wewe nimekuacha nyumbani unasoma?
Ndiyo.
Kitu gani kimekutoa kijijini mpaka unakuja huku? Nani kakutoa kijijini wewe?
Ni story ndefu baba.
Mungu kanisaidia sana. Siamini macho yangu. Siamini kinachotokea. Mimi niko na kungoja umalize shule tu. Hata nyumbani. Tutakwenda kuiongelea nyumbani. Twende nyumbani. Twende.
Wewe bwana Babushka. Baba. Ndugu yangu.
Kitunguu mama maji na kokoko. Inakuwaje?
Wewe bwana, nani wewe baba? Inakuwaje ndugu yangu?
Sasa swali tu.
Haya. Kitonga ndugu yangu. Ndugu yangu vipi kwanza ratiba iko vipi uko ulikwenda vipi Kitonga au sio Kitonga?
Nimekutatata. Nimekutafuta sana.
Haya.
Nimemfuatilia, nimejua yuko wapi.
Haya.
Nimemwona kwa mama. Kwa macho yangu.
Haya, naomba niweke gadi.
Jana
Haya.
nimekutana naye kwa Msisili kule hivi.
Ndugu yangu sikiliza. Wewe kama umemuona, kwa nini hujamleta hapa?
Sikiliza. Mama.
Haya.
Malipo yangu.
Wewe ungemleta huyo mtu mpaka hapa, hujamleta mimi hela ya nini sasa?
Hela yangu.
Mimi nitakupa bana, subiri bana. Unajua wewe ndugu yangu, wewe sikiliza. Mimi nitakulipa ndugu yangu, wewe usijali. Unajua wewe mimi nitakulipa ujue, nitakulipa. Yaani mimi ndugu yangu usijali. Bana tutaonana bwana.
Kitunguu mama, kitunguu maji. Nakumama. Nakumaindi ujue. Oh. Oh.
Hamna maji. Bwana wala duniani. Hapo tena naenda kuandikwa Kingwendu atekwa na watu wasiojulikana.
La duniani.
Watu